Hey, karibu katika mafundisho yetu yanayoendelea katika mitandao yetu ya kijamii hususan katika akaunti zetu za YouTube. Leo tunaenda kujifunza juu ya Microsoft Word, namna ya kuipata katika kompyuta yako, utangulizi na hata kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana katika Microsoft Word. Naomba tuendelee kama ifuatavyo. Namna ya kuitafuta Microsoft Word kwenye kompyuta yako. Hii inapatikana katika kompyuta kwenye panel inaitwa Start Bar. Kwenye kibodi yako unaweza ukapress start bar au ukabonyeza start bar, au kwa maana nyingine ukatumia mouse yako kwa kwenda kubonyeza kwenye start. Kisha bonyeza kwenye start, baada ya hapo andika neno Word. Kisha andika neno Word, utaona kabisa imetokezea namna hii. Baada ya hapo ibonyeze. Kisha ibonyeza itatokea kama unavyoiona hapa juu. Ukiangalia hapa imeandikwa blank document na hapa kuna template zingine. Sasa kama unahitaji kutumia template, unaweza kutumia template, lakini sisi tunaenda moja kwa moja kwenye blank document ambayo hajaandikwa kitu chochote, ili tuweze kufanya kile ambacho tunakihitaji, au unaweza kuandika document yako vile ambavyo unaona wewe. Baada hapo bonyeza kwenye blank document. Kishabonyeza kwenye blank document, ukurasa wako mwonekano wake wa hii program itakuwa kama hivi. Ukiangalia hapa kwa mtu ambaye hujawahi kuiona, usichanganyikiwe. Kuna mambo ambayo unahitaji kuyafahamu. Kitu cha kwanza ni kuangalia vitu ambavyo vimeiunda hii program. Ukiangalia kuna kitu kimoja kinaitwa Quick Access Bar au Quick Access Tools Bar. Hii unapata vile vitu ambavyo vinakuwezesha kuitumia hii program kwa haraka. Vitu hivyo ni kama ku undo, kuredo, kusave na mambo mengine. Hivi vinapatikana upande wa juu kabisa kushoto mwa hii programu yako kama ambavyo naona hapa. Hii ni undo, hii ni redo na hii ni draw table. Ukitaka kuchora table, na hii ni text effect, ni effect ambazo zinakuwezesha kuandika maneno yako. Vile vile hii ipo kwa ajili ya kusave. Unaweza kama andika maneno yako au dokumenti yako unahitaji uisave, hapa ndio mahali pake. Na ukiangalia hii inaitwa down arrow. Down arrow hii ni maelekezo mbadala wa hivi vifupi au hizi alama ambazo unaziona hapa. Ukibonyeza hii down arrow utaona kabisa ni vifupi vya hizo quick access to bar. Angalia kuna undo, kuna redo, kuna table kama ambavyo tumeziona hapa. Kuna save, kuna open, kuna new na vitu vingine ambavyo vinapatikana kwenye quick access to bar. Vile vile kuna feature nyingine ambayo inaitwa ribbon. Ribbon ni feature ambayo ina muunganiko wa tabs, na tabs ndio kama hizi ambavyo unaziona zimejaa maelezo mbalimbali ya namna unavyoweza kuitumia hii program. Angalia ribbon ina vitu kama file tab, kuna home tab, kuna insertion tab, kuna draw tab, kuna design tab, kuna layout, kuna reference, kuna mailing, kuna review, kuna view, help Na vingine kama format vinatokea endapo utakapokuwa umebonyeza picha kwa juu ama symbol yoyote kwa juu, ile tabu huwa inatokea. Mfano nikienda kuinsert, let's say shape kama hii hapa, nikaiweka hapa, utaona kabisa kuna tabu ya format inakuja automatic, na hii format imejaa na tabia zote ambazo zinaihusu hii shape, na ndio maana huwa inatokea kulingana na ile shape, picture au kitu chochote ambacho nakuwa umekiweka hapa juu. Tukiendelea kuangalia hizi tabu, tukianzia na faili, ni maelekezo ambayo yanakuwezesha wewe kuitumia hii document yako. Mfano kuna home, kuna new, kuna open, kuna information, save, na print, share, export na vitu kama hivyo. Vile vile kwenye home na yenyewe ina vitu ni tabu ambayo imetengenezwa ikiwa na maelekezo mbalimbali kama ambavyo unayaona hapa kwenye hii programu yako. Ukiangalia hapa kuna ndani ya hii home tab kuna section zingine, kuna vipande vipande wamegawanya katika vipande vipande, kuna clipboard, kuna font, kuna paragraph, kuna style, kuna editing. Ukiangalia ndani ya clipboard kuna maelezo ambayo unayaona kama hapa kuna cut, kuna copy, kuna paste, kuna format, ambapo ukihitaji kuyapata katika maelezo zaidi unabonyeza kwenye huu mshale wa chini ambapo utayapata kama hivyo ulivyoona. Ukiendelea kubonyeza kwenye hii home tab unaweza ukaendelea kuona kuna font. Font hii ni kwa ajili ya bold, unahitaji maandishi yako yaonekane zaidi, una bold. Unahitaji ya rale ni italic, unahitaji ichore mistari kwa chini ni underline. Vile vile unaweza ukabadilisha aina ya maandiko katika programu hii, inapatikana katika font au font style. Vile vile unaweza ukahitaji ubadilishe ukubwa wa maandishi kwa maana font size, kwa kuandika namba moja kwa moja, ama unaweza ukabonyeza herufi A kubwa, kwa maana unaweza kuwa unaongeza kwa kubonyeza A au unapunguza kwa kubonyeza hii A herufi A kubwa lakini ndogo ndogo yenye down arrow au yenye mshale unaoelekea kwa chini, kwa maana kwamba ya kushusha. Vile vile unavyo ndani ya hii font unaweza kuhitaji ubadilishe aina ya herufi, kwamba herufi iwe ni kubwa au ni herufi iwe ndogo, au umeandika maneno yako unahitaji iwe ni uppercase, lowercase, au katika zile sentensi zako zina maneno unahitaji katika kila neno herufi ya kwanza iwe ni kubwa na herufi zingine zinazofuata ziwe ni ndogo. Zote zinapatikana katika hii font. Vile vile katika font hii, baada ya kupata katika vifupi au katika alama, unaweza ukapata katika maelezo kama hivi unavyoona. Hii ipo katika maelezo badala ya vifupi. Ukiangalia haya tulikuwa tunayaona, unaweza ukaadjust vile ambavyo unahitaji. Ukiangalia hapa kuna font size, kuna style, kuna aina za maneno na vyote ambavyo tulikuwa tunaviona hapo juu kwenye hii home tab. Ndani ya home tab kuna paragraph. Paragraph vile vile imejaa vitu mbalimbali ikiwemo kuna bullet. Bullet hii ipo kwa ajili ya kulisti, kuweka orodha ya vile utakavyokuwa unaandika dokumenti yako. Utaona uhitaji wa hizi namna unavyoweza kuweka hizi orodha za vitu vyako. Vile vile kuna sehemu ya numbering, sehemu ya kuweka namba, na hizi sehemu za kuweka namba vile vile wakati unaandika dokumenti yako unaweza ukaona uhitaji wa namba yako.
Tutaenda kuona zaidi kwenye upande wa practical. Tutaona zaidi kwenye haya, tutaona kwenye upande wa practical. Ndio maana nakusihi uendelee kufuatilia tutorial hizi au mafundisho haya ili uweze kuelewa zaidi zaidi na zaidi. Hii ni sehemu ya namba. Ukiangalia hizi namba za kawaida, hizi ni namba zenye katika herufi, lakini vile vile zipo katika Roman, namba za Kirumi, na namba ziko aina nyingi za namba hapa. Vile vile unaweza ukaweka katika wanaita nested number, namba ambazo zinakuwa ndani ya namba. Unataka kutoa vipengele, kuandika vipengele, zote zinapatikana hapa. Vile vile katika hii paragrafu kuna unaweza ukitaka maneno yako yapatikane upande wa kushoto, yawe katika upande wa katikati, lakini vile vile yawe upande wa kulia kwenye peji yako, au yajae upande wote, kwa maana justify. Vile vile ndani ya paragraph kuna kipengele cha mstari. Kipengele hiki unaweza ukahitaji kwamba mistari yako iwe katika iachane au isogeleane, vile utakavyohitaji wewe kufanya. Yes. Ndani ya paragraph vile vile unaweza ukapata kitu kama hiki, format, kuweka rangi ya paragraph yako, au vile vile unaweza ukahitaji uweke miboda, mipaka kwenye hii paragraph yako, lakini vile vile unaweza ukahitaji usoti document, maneno katika hii document yako yote inapatikana kwenye hii A to Z. Vile vile hiyo unaweza uka hide au ukaonyesha baadhi ya information au ukaficha, zote zinapatikana hapa ndani ya hii paragraph. Vile vile kuna kitu kinaitwa style ndani ya hii tabu ya home. Unahitaji maneno yako yawe katika style gani, yawe katika style gani, yote yanapatikana ndani ya hii tabu ya home. Vile vile kuna maneno kama find, kuna replace, kuna select, yote yanapatikana ndani ya hii home tabu. Kwa hiyo unaweza kuona hizi tabu ambazo zinapatikana ndani ya ribbon, zinakuwa zimetengenezwa kufuatana na yale maneno au zile section ambazo zinafanana. Yes. Endelea kufuatilia tutorial zetu, tutaendelea kuona zaidi katika hii sehemu ya kwanza ya maelezo, kuifahamu zaidi hii Microsoft Word. Endelea kufuatilia, utajifunza vitu vingi zaidi na zaidi, hasa katika upande wa practical. Tumeanza na upande wa theory au maneno, kwa maana kwamba tuifahamu kwanza, alafu baada ya hapo tutaenda upande wa practical ili tuweze kuielewa zaidi na zaidi. Endelea kufuatilia, utaelewa zaidi na zaidi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare tutorial hizi au mafundisho haya ili uweze kuyapata pindi tu pale tunapokuwa tumeyaposti au tumeyaweka kwenye akaunti yetu hii ya YouTube. Vile vile comment, share ili watu mbalimbali waweze kupata mafundisho haya. Asante, asante, karibu sana.